Karibu sana Coach Mohamed Nabi, zungumza na wanahabari kuhusu maandalizi yako kuelekea mchezo huu wa kesho dhidi ya KMC.
Contre Simba Azam montre la qualité vraiment de cette équipe envers laquelle nous avons beaucoup de respect.
Kocha amesema kwamba timu ya KMC imezidi kuwa na ubora, timu ya KMC imezidi kuwa na ubora zaidi hususan msimu huu hapa kutokana na quality walionyesha kuanzia mchezo wa Azam pamoja na Simba. Kwa hiyo hata yeye pia amejiandaa vizuri pamoja na kuwaheshimu timu pinzani.
Sasa tunakaribisha maswali matatu kwake Coach Nabi. Swali la kwanza.
Amesema kwamba baada ya mechi ya dabi siku ya Jumapili ameweza kupata muda mchache kwa ajili ya kujiandaa na mechi takriban siku 2. Kufanya rotation kwenye timu sio kitu kidogo, kumtoa mchezaji ambaye anaweza kukidhi mahitaji yake, anaweza kulifanya hilo jambo, lakini kitu kikubwa zaidi anaangalia ni pointi tatu. Kwa hiyo kama kufanya rotation, kumweka mchezaji mwingine, kama inahitajika kufanya hivyo basi atafanya hivyo, lakini cha muhimu zaidi kwenye timu ni pointi tatu kwanza.
Kwenye mchezo wa kesho.
Thank you. Merci.
Ni kweli nimetoka majeruhi, lakini sasa nimeanza mazoezi na timu. Kwa muda wowote, wakati wowote mwalimu akiona nafasi yangu inahitajika katika mechi, nitapangwa na nitacheza. Wachezaji wenzangu wako timamu, wako tayari kwa ajili ya mapambano. Siku zote kwenye mpira kuna matokeo ya aina tofauti tofauti, lakini focus ya wachezaji wote na benchi zima la ufundi ni matokeo ya ushindi. Kwa ikitokea sare, ikitokea kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini kwa mchezo huu uliokuwa mbele yetu ni mchezo mgumu, ni mchezo mzuri pia kwa ajili ya wachezaji kujitazama mara mbili toka michezo iliyopita nyuma, wana focus na mchezo wa kupata matokeo. Kwa letu kubwa na muhimu ni kupata pointi tatu kesho. Na mashabiki wa Young Africans na mashabiki wote wa mpira wa miguu Tanzania, tunaomba muendelee kuisupport timu yetu ya Young Africans. Kesho tunaingia vitani tena. Tunategemea kupata matokeo kwa nguvu zetu binafsi, jitihada zetu, mapambano yetu kwa kufuata maelekezo ya walimu. Kikubwa na muhimu ni kupata pointi tatu mchezo wa kesho. Inshallah Mungu akijalia, pointi tatu tutazipata kesho.
Awali tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama mpaka leo siku ya mwisho ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Yanga. Kiujumla tuna maandalizi mazuri na vijana wako tayari kabisa kwenye maandalizi ambayo tumeyafanya ndani ya siku 2 mpaka 3, jinsi gani ambavyo tunaweza kwenda kutumika. Tunajua kabisa tunakwenda kucheza mechi ngumu na ni mechi bora. Tunakwenda kucheza na timu ambayo ni legend, tunakwenda kucheza na timu ambayo ni bora, ina wachezaji wazuri. Kujaribu kuangalia individual wachezaji wako vizuri, techniques na tactics, tunajua kabisa tunakwenda kucheza mchezo wa aina gani. Kwa hiyo sisi pamoja na wachezaji tunatambua kabisa umuhimu wa mchezo wa kesho na nini ambacho tufanye. Tunakwenda kucheza na timu ambayo iko imetoka kuwa champion na sasa inagombania tena kuwa bingwa. Tunajua kabisa ni timu bora, ina wachezaji wazuri, ina staff nzuri. So tunajua kabisa ni mchezo utakuwa wa aina gani, lakini jaribu kuangalia mchezo wa mwisho ambao wamecheza Yanga, walikuwa na mchezo mzuri kipindi cha pili, kipindi cha kwanza kidogo haikuwa nzuri, lakini hayo yote sisi tumeangalia jinsi gani tunaweza tukatumika, inabaki ni siri yetu sisi, lakini tunaheshimu Yanga. Ni timu nzuri, ni timu ina wachezaji wazuri na tunajua kabisa ni timu yenye upasi kufanya makosa ndani ya 1 minute mpaka 90 minute. Oh, kwa hiyo wachezaji wetu pamoja na stafu tumejiandaa kwa hilo na tunajua nini ambacho tunapaswa kufanya. Kujaribu kuangalia kimaandalizi ndani ya hizo siku 2, hatuna mchezaji yoyote ambaye ana shida tangu tulivyomaliza mechi ambayo ilikuisha nyuma. Tumuombe Mwenyezi Mungu pia siku ya leo tuwe salama na kuamkia hiyo siku ya kesho kwenye mchezo. Wachezaji wote wanatambua kwamba nini ambacho wanatakiwa kwenda kufanya na nini ambacho wanatakiwa kwenda kufanya. Ni game ambayo itahusisha sana tactics sana, kwa maana hiyo lazima iwe tactical discipline, lazima iwepo 100%. Kama sio hivyo basi tunaweza tukajikuta tunayumba kwenye maeneo mengi. Jaribu kuangalia tunaenda kucheza na timu ambayo iko solid, timu ambayo iko compact, ikiattack ina attack timu nzima na ikidefend unaona ina defend timu nzima. Ina wachezaji wazuri katikati na kule mbele unajaribu kuona ni wachezaji ambao wanafanya mikimbio sana. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia kwenye zone zote jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya, lakini inabaki ni siri yetu sisi pamoja na wachezaji jinsi gani ambavyo tutumike. Cha msingi ni kuwa makini.
Organization iwe mwanzo mpaka mwisho. Ni mechi yenye inahitaji kabisa determination, ni mechi ambayo inahitaji hard work mwanzo mpaka mwisho. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze hivyo mpaka kufika kesho. Ni kweli tunashukuru kwa hilo swali. Kitu kikubwa ambacho tunakifanya, tukifanya collecting ya team tunafanya mwanzo mpaka mwisho, kwa maana ya kuanzia golini mpaka watu wa mbele. Nini ambacho kinatokea, nini ambacho kisitokee ili tuweze tuwe self muda wote. Lakini mpira wanasema ni mchezo wa makosa, unaweza ukakosea na unaweza pia ukaadhibiwa. Ukijaribu kuangalia mechi nyuma, tulikuwa na mechi mbili hatukuruhusu goli. Basi tumekwenda kwenye mechi moja tumeruhusu goli. Ni mistake imetokea. The staff pamoja na wachezaji tumeliangalia hilo na tunajua kabisa nini ambacho kinatakiwa kwenda kufanya. Lakini ni mechi mbili tofauti, kwa maana tulicheza na Azam na hivi tunakwenda kucheza na Yanga. Nini ambacho tufanye, matatizo yetu tumejaribu kuyaondoa kama sio kuyatoa kabisa, na yale mazuri basi tuyafanye yawe mazuri zaidi, lakini tunaamini kabisa priority ya kwanza tuko away, tunacheza away. Jinsi gani tucheze away basi ni siri yetu sisi staff pamoja na wachezaji. Kwa yale makosa basi tunajitahidi kabisa kuweza kuyaondoa. Asante kwa swali zuri, lakini mimi naamini katika malengo ambayo sisi tumejiwekea jinsi gani tucheze away, naona kuna improvement. Kama tumecheza 4 game tukatoka na 3 points, naamini kabisa ni improvement ambayo ni kubwa kwetu. That's why unaweza kuangalia kila mtu anakuwa na advantage ya kuwa nyumbani. Anatumika vizuri akiwa nyumbani ili aweze kupata point. Lakini tumecheza michezo minne, tumejaribu kupata point tatu, tumepoteza mchezo mmoja. Na sasa tuna michezo tena minne ambao tutakwenda kama sio mitatu, ambao tunaanza na huu, tuko Dar es Salaam lakini ni mchezo ambao uko away. Jinsi gani tutumike, nini ambacho tufanye? Tunaamini kabisa kama tutakosa pointi zote basi tupate pointi moja tu kwa sababu tuko away. Lakini tunaamini kabisa jinsi gani ambavyo tunazifanyia kazi, jinsi gani ambavyo wachezaji wanatamani kuweza kupata pointi zote tatu, lakini haiwi rahisi tu. Lazima unajua kabisa umheshimu mpinzani kwa sababu yuko nyumbani na advantage ya vitu vingi. Kwa hiyo lazima respect iwepo na ucheze kwa plani na sio tu kwenda kwa maana kwamba unaweza ukajikuta umepoteza mchezo. Lakini sisi tuna development kubwa sana kwenye hilo, kwa maana tulicheza michezo minne tukapata point tatu na sasa tumeanza tena michezo mingine ya away mitatu. Naamini jinsi gani tufanye basi tunabaki ni siri yetu sisi.
Asante na karibisha swali la mwisho.
Mwalimu, umeutaja sana ubora wa Yanga kwenye nafasi zote, pengine mashabiki wa KVC watarajie nini kwenye mchezo huu?
Kwanza tunapokwenda vitani tuna imani tunahitaji kushinda, hatuhitaji kitu kingine. Lakini kushinda kukoje? Kunakuwa na maandalizi. Mashabiki wanachotaka wao ni kushinda, hakuna kitu kingine. Lakini sisi as a staff, wachezaji tunajua kabisa umuhimu wa ule mchezo, jinsi gani tupate matokeo au nini ambacho tufanye. Sisi tunaomba support yao wao kama jinsi walivyoifanya michezo iliyokuisha, na sisi jinsi gani tuweze kutumika pale. Lengo kubwa ni kuweza kupata point. Kama utakosa point tatu basi upate point moja. Lakini kuluzi sio malengo ya timu kwa maana hayapo kwenye nani yetu, lakini ikitokea pia na wao waipokee kama imetokea kwamba ndani ya mchezo kunaweza ukapoteza, unaweza ukasare au unaweza uka